Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa hiyo kwa wakati huu nitaenda kusoma neno la Mungu ambalo linatoka katika kitabu cha Yeremia 20 mstari ule wa 9. Na baada ya kusoma neno la Mungu nitaenda kuomba. Yeremia 20 mstari wa 9, nami nitasema sitataja wala sitasema tena kwa jina lake, bali ndipo moyoni mwangu kumekuwa kama moto uwakao. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu uliye hai, ninakubariki kwa ajili ya neno hili. Bwana, ukabariki neno lako, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen. Basi wakati huu neno la Mungu linasema kwamba nitatuliaje? Yaani ujumbe unasema nitatuliaje mbele za Mungu. Maana Yeremia anasema hivi, kama nikisema hivi sitasema, lakini ndani yangu kumekuwa kama moto uwakao. Maana neno la Mungu ni lazima lihubiriwe kwa kila kiumbe, ni lazima neno la Mungu litajwe kwa kila kiumbe. Maana hiyo ni agizo la Mungu, Mungu ambaye anasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Na ndiyo maana neno la Mungu linasema mahali hapa, nitawezaje kutulia? Yaani hatuna, yani Yesu ametuokoa sisi tusitulie, ili tuweze kuwaeleza watu neno la Mungu, ili tuweze kusema neno la Mungu, ili tuweze kuwaleta watu kwa Yesu. Maana kama watu hawatakuja kwa Yesu, ina maana malengo ya Mungu kwetu yanakuwa sio malengo yenyewe. Maana Mungu anasema kwamba lazima tusome neno lake, lazima tulete watu kwa Yesu. Kwa hiyo kuleta watu kwa Yesu ni lazima, na ndiyo maana ndani ya mioyo yetu inakuwa kama moto, inakuwa kama moto unaowaka, kwa sababu Mungu amesema na sisi tuweze kuleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo kwa wakati huu nitaongeza tena Yeremia 47 mstari wa 7, nasema hivi kwamba nitawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo ikiwa Bwana amenipa agizo, itawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo? Kwa hiyo tunaona kwamba Bwana ametuma maagizo ya kuweza kufanya kazi yake. Hatuwezi kutulia kama Bwana ametupa maagizo. Hakuna mtu yoyote ambaye Bwana kampa agizo alafu asitende. Maana hii ni amri tunahitaji kufanya. Tunahitaji tumtumikie Mungu. Tunahitaji kutenda kazi yake. Na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kutenda kazi yake bali ni sisi wanadamu ambaye ametuokoa. Kanisa lake ndio linahitaji kufanya kazi hii. Kanisa lake ndio ametuokoa. Maana Bwana Yesu alipokuja hapa duniani akatuachia ili tuweze kufanya kazi yake. Hakutuacha tuweze kukaa tu ndani ya makanisa, bali tuweze kufanya kazi yake. Ndio maana neno la Mungu linasema nitawezaje kutulia? Maana nitawezaje kutulia? Yaani nitawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo? Maana tumepewa agizo na Bwana, hatuwezi kutulia katika maisha yetu yote. Kwa hiyo tunahitaji kufanya kazi ya Mungu kama Yeremia alivyosema. Maana Yeremia hakika hakuweza kutulia. Aliweza kutoa unabii sehemu za aina mbalimbali. Aliweza kutumbukizwa kwenye mashimo ya matope na aliweza kutulia, yani alidumbukizwa kwenye mashimo ya matope kwa sababu alikuwa anaeleza habari za Mungu na kwa sababu alikuwa anawaeleza watu yani kuacha dhambi zao. Na watu wa wakati ule walikuwa hawataki kuacha dhambi. Ufalme wa wakati ule walikuwa wamekataa kuacha dhambi, lakini Yeremia aliendelea kusema, Yeremia aliendelea kusema hata wakamfunga na minyororo, wakamtupa kwenye mashimo ya matope, lakini aliendelea kusema. Kwa hiyo hata sisi karne ya leo tunahitaji kumtumikia Mungu, tunahitaji kufanya kazi yake, tunahitaji kutenda kazi yake. Yaani tunatakiwa kwamba tusiache kufanya kazi ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, maana tusipofanya kazi ya Mungu tutaonyesha nini mbele za Bwana? Maana Bwana ametupa kazi ya Mungu ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. Ilifanywa zamani na mitume, imefanywa na manabii, hata sisi tumeachiwa kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo wewe kama umeokoka, kama unampenda Yesu, ni lazima ufanye kazi ya Mungu. Maana huo ndio wakati ukiwa mzima unahitaji kufanya kazi ya Mungu, wala sio wewe tu unayefanya kazi ya Mungu. Manabii wote walikuwepo duniani na waliweza.
Kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo hata sisi tunahitaji tuweze kufanya kazi ya Mungu. Mimi ninahitaji nifanye kazi ya Mungu na wewe unahitaji kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, hatuna muda wa kukaa. Huu ni wakati wa siku za mwisho. Tunahitaji kufanya kazi ya Mungu kama neno la Mungu linavyosema mahali hapa katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 10 anasema, akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagizo yako na kuzivunja madhabahu zako. Hapa Elia alisema kwamba nimeona wivu. Yaani wivu huu unakuja kwa mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu. Elia alifanya kazi ya Mungu chini ya Ahabu. Ahabu alikuwa ni mtu mwabudu miungu. Ahabu alikuwa anatenda dhambi za kila aina, lakini Elia alimtumikia Mungu na akiwa peke yake, na anasema hivi, nimeona wivu, maana wana wa Israeli wameacha sheria zako, wameacha maagano yako, wamevunja madhabahu yako. Kwa hiyo mimi nimeona wivu ndani ya moyo wangu. Na Elia alifanya kazi, na Elia alitenda kazi. Elia alisuza hata moto pale Karmeli kwa ajili ya wivu wa Bwana, ili watu wamjue kwamba yupo Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Israeli. Lakini watu, yani katika karne hii ya leo, lazima tuone wivu katika kumtumikia Mungu. Yaani kama una wivu hutamtumikia Mungu. Wale wenye wivu peke yao, hao ndio wanayefanya kazi ya Mungu. Kama una wivu ndani ya moyo wako, huwezi kufanya kazi ya Mungu. Lakini kama una wivu ndani ya moyo wako, wewe utafanya kazi ya Mungu. Hutapenda watu waangamie. Tusiwe tunawasema watu walevi na wazinzi, lakini sisi ndio tunahitaji walevi tuwalete kanisani kwa Yesu. Tunahitaji wazinzi tuwashuhudie ili waweze kuja kwa Yesu. Walevi hata wachawi tuweze kuwashuhudia waje kwa Yesu. Hata waganga wa kienyeji tuwashuhudie waje kwa Yesu. Maana Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Maana alijitoa nafsi yake kwa ajili ya ulimwengu wote. Alijitoa nafsi yake kwa ajili ya watu watenda dhambi. Alijitoa nafsi yake kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Kwa hiyo tunahitaji kutenda kazi ya Bwana. Tunahitaji tufanye kazi ya Bwana katika maisha yetu. Maana Yesu mwana wa Mungu aliye hai, yaani alikuja duniani ili aweze kuokoa wanadamu, ili aweze kuniokoa mimi, ili aweze kukuokoa wewe. Kwa hiyo tunahitaji kufanya kazi ya Bwana, maana Bwana yuko mahali hapo kwa ajili ya kuokoa, na Yesu alikuja kwa ajili ya kuokoa wanadamu. Na ndio maana Yesu yuko duniani ili kuja kuokoa wanadamu, ili kubadilisha wanadamu wale waache dhambi zao, yani wamrudie Yesu, waache dhambi zao wamrudie Yesu. Maana Yesu anapenda kwamba watu wote waokolewe, kama tunavyosoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 18 mstari wa 5, anasema hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo. Akawashuhudia Wayahudi kwamba Yesu ni Kristo. Yaani alisongwa na ile neno ndani ya moyo wake. Akawashuhudia Wayahudi, akawaambia Yesu ni Kristo, Yesu anaokoa, hata kama Wayahudi walikataa. Akasema kwamba ninakung'uta miguu yangu mavumbi, yaani nakung'uta miguu yangu mavumbi, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu. Mimi ni safi tangu sasa na ninakwenda kwa watu wa mataifa. Akasema mimi ni safi tangu sasa na ninaenda kwa watu wa mataifa. Maana aliwashuhudia Wayahudi, aliwaambia maneno ya Yesu Paulo, lakini hawakusikia. Akasema mimi nakung'uta mavumbi, mimi ninawaacha, naenda kwa watu wa mataifa. Kwa hiyo damu yenu na itakuwa Karibia, maana hakuna mwenye dhambi atakayeenda mbinguni, hakuna mtenda dhambi yoyote ambaye atamuona Mungu. Kwa hiyo watu wote tunahitaji kuwaeleza habari njema za Yesu, habari za toba, habari za kutubu, ili waweze kumrudia Yesu. Ndugu zangu wapendwa, Yesu yuko hapa, anaokoa mpaka leo, anaokoa mataifa yote, anaokoa wenye dhambi, anaokoa watu waliookoka, anaokoa kila mmoja. Hata kama na dini hujaokoka, Yesu anakuokoa. Kwa hiyo unahitaji uokolewe, unahitaji uokolewe, yaani unahitaji umjue Yesu kwamba yeye ni Mwokozi na yeye alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Lazima tuokolewe, kila mmoja aokoke. Wababa tunahitaji kuokoka, wamama tunahitaji kuokoka, wasichana waokoke, wababa waokoke, wamama waokoke, ili waweze kumrudia Bwana. Siku moja waweze kumlaki Bwana pale mawinguni. Maana mtu unapookoka unaishi maisha matakatifu, unaishi maisha ya kumpendeza Mungu, unatenda kazi ya Bwana. Kwa hiyo wokovu ni lazima kwa kila mmoja. Kwa wakati utaenda kuomba kwa ajili ya nyinyi ambayo mko mahali hapa, ili Bwana aweze kuwasaidia, ili muweze kuokoka, muweze kumrudia Bwana. Asante Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, ninawaweka mikononi mwako wote ambao wako mbele yangu mahali hapa. Bwana, wewe ni Mungu ambaye unabadilisha mioyo yao. Mungu ukawabadilishe mioyo yao Bwana, wakakujue wewe Bwana, ukawaokoe Bwana, ukawatakase na damu yako iliyomwagia pale Kalvari. Ee Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Neno lako likatende kazi yako, hata watakayesikia ambao hawapo mahali hapa, neno lako likaokoe, neno lako likatende miujiza juu ya mioyo yao, maana hili ni neno lako Bwana, nalo naisema neno lako litakurudia bure, neno lako litatenda makusudi uliyokusudia. Asante mwana wa Mungu uliye hai, ninakubariki Baba, ninakutukuza ni katika